Basi ukitaka kuongezeka katika nafasi ya kuwa milionea hapa Tanzania ni kitendo tu cha kuandika neno J kutuma namba 15544 uwe mshindi kila siku wa mamilioni kutoka Vodacom kama wengine wanavyofanya. Mimi naitwa Jonas Emmanuel, balozi wako kutoka mitaani. Tunatembea maeneo ya Kawe kuzunguka, kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na timu ya Ndanda FC pamoja na Stand United kutoka pale Shinyanga. Maendeleo wanayoyafanya katika ushiriki wao wa ligi kuu ya Vodacom ni sawa na matarajio ya wengi ambao walikuwa wanayategemea. Tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho, tujue mengi ambayo yatazungumzwa. Shukran sana Zainab Idi kutoka studio. Sasa ni nafasi yangu mimi mtaani kuzungumza na wadau hao. Karibu tafadhali. Tuzungumzie swala la timu ya Ndanda Football Club, lakini pia timu ya Stand United. Wakati zinapanda daraja ya kushiriki ligi kuu ya Vodacom zilipewa nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri na kuungwa mkono pamoja na wananchi ambao wapo katika mikoa yao. Tatizo ni nini hadi sasa wapo katika nafasi nzuri?
Kwanza tu tuelewe kwamba timu zinapotafuta mbinu ya kupanda daraja hazipandi kwa uwezo wao. Wanajua huko wanakoenda kuna maslahi makubwa zaidi. Sasa wanapofika katika kulingana na lengo lao, wakifika mle huwa kama wanalewa kwamba sasa tushafika hapa, hakuna tatizo lolote, tulikuwa tunahitaji tumekipata, ndio unakuta mpira wao unashuka. Yaani ile lengo hasa la msingi la kwamba mpira uende mbele silo, ila ni maslahi. Na hata viongozi wenyewe wanaoongoza zile kilabu hawaongozi kwa misingi ya manufaa ya kilabu. Wanatengeneza mifumo yao ya kuishi, ni kutengeneza riziki zao. Huo ndio ukweli kwamba mipira ya nchi hii yote kuanzia chini kuja juu, viongozi wanatengeneza maslahi. Kwa sababu gani? Kwa mfano mmoja, kama wale ambao wanajua wazi kwamba mpira kwa manufaa ya nchi, basi hao matajiri wakubwa ambao wanazimiliki timu hizi kubwa, kwa nini wasingeanzia kwenye timu ndogo wakazipandisha mpaka zikafikia daraja la kwanza ligi kuu? Kwa nini wanavizia hapa hapa kwenye ligi kuu? Ni kwa sababu hapa ndipo kwenye maslahi makubwa, kuna safari nyingi za nje kwa maslahi yao.
Miaka ya nyuma kuna timu ya Tukuyu Rangers ya pale mkoani Mbeya ilipanda ligi kuu kwa mara ya kwanza na ikachukua ubingwa. Tofauti na misimu ya hivi karibuni, timu zinazopanda zinakuwa zinayumba yumba. Miaka ya nyuma walikuwa serious na katika usimamizi wa timu zao.
Ujue wazi hata wachezaji wa zamani ukiwauliza kina Sunday Manara, kina nani, ukiwauliza walikuwa hawachezi kwa misingi ya pesa, walikuwa wanacheza kwa misingi ya kutengeneza majina yao na sifa ya nchi. Walikuwa wanajali nchi zaidi kuliko maslahi waliokuwa ambayo wanayopata. Wale walikuwa hawapati chochote zaidi. Sana sana ilikuwa ni nchi tu, kutetea nchi, sifa ya nchi. Kwanza hebu jiulize, hebu sasa kuna kombe la Afrika, sisi hatupo. Tunakosa gani? Nchi hii Tanzania ina udogo gani wa kushindwa kuwa katika kombe la Afrika? Ni wachezaji wangapi? Unaenda kuchukua mchezaji Brazil, ina maana nchi nzima hii hamna wachezaji wanaolingana na mchezaji kutoka Brazil kuja hapa. Na hamna wachezaji hapa. Maslahi.
Tuzungumzie moja ya timu kubwa Young African ambayo inaiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa. Wanafanya mazoezi hapa, yanaridhisha kwenda katika michuano ya kimataifa?
Kwanza hebu angalia idadi yao waliokuwepo, kwa sababu timu tunajua inasajili wachezaji kama 30. Sana sana kama una dharura angalau wabakie 25, 28, 27. Sasa walioko hapa hata 12 hawafiki. Sasa hebu niambie, mazoezi hayo yanayoandaliwa kwa ajili ya kwenda kucheza nje ni yapi? Hao ambao hawajafika, je, hayo walio wameyachukua? Sasa hii ni moja kati ya vitu vinavyotufanya sisi tunakwama. Hatuendi kulingana na mfumo wa dunia unavyotaka, kwamba watu watengeneze kitu ambacho kina maslahi kwa wote, kila mmoja anasimama kwa upande wake. Sasa hapa ukimuuliza hata kocha kwamba kwa nini wachezaji wachache, hawezi kuwa na jibu. Kwa sababu kwanza yeye ni kocha anafundisha, lakini hana miliki ya wachezaji. Uhuru wa kumiliki wachezaji makocha hawana. Ndio sababu nakuta goli moja tu nafungwa kwa bahati mbaya na timu moja, akirudi anafukuzwa.
Inafika kipindi wanapunguza ile kasi wanapokutana na timu either wanayoona kwamba haitakiwi kufungwa. Sio, umeelewa vizuri? Na mfumo huo wa kuanza leo. Kwa mfano kama kule Lindi kulikuwa na Kariakoo ya Lindi ilikuwa inafanya vizuri na watu wa Lindi wote walikuwa wanaisupport Kariakoo. Na mafanikio walikuwa nayaona, lakini tatizo kwamba wanayaona mafanikio wakiwa katika uwanja wa nyumbani kwao, lakini wakitoka kwao wanafungwa. Sasa hebu jiulize kwamba ni timu gani inaonekana inafanya vizuri sana nyumbani, lakini haifanyi vizuri sana ikitoka nyumbani. Sasa hapo utakuta kwamba mfumo mzima wa mpira wenyewe huu unaharibiwa na viongozi wa mpira wa mikoani. Wanatoka katika utaalamu wa kimpira wanakuja katika mambo mengine ambayo Hayana uhakika, lakini 100% yapo kwamba kuna ule upendeleo usiokuwa wa lazima. Utakuta kwamba ligi zetu za daraja ya kwanza sasa hivi kumezuka na marefari kupigwa. Mechi nyingi tu anapigwa. Unapowalazimisha waamuzi chezesheni, lakini piga garagaza, lazima sisi tushinde, ndio kunatokea ya magomvi yale. Hii Premier ni rahisi sana, kwa sababu mwenyewe nishakuwa referee, nishapiga filimbi karibu miaka 12 huko katika Premier, katika ngazi ya juu kabisa, lakini najua kabisa ugumu wa mpira wetu sisi, vilabu ambavyo vinatarajia kuvikakae pale juu, ndio kama unavyosema kwamba mkoa unatumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba klabu ikakae pale kwa hali na mali.
Wananchi wanataka vitu viwe vizuri, lakini sasa tatizo linakuja kwa ule usimamizi wa wale watoto, wale wachezaji. Je, mnawahudumia vizuri? Mchezaji hatakiwe atoke kwake aje uwanjani hata chakula hana. Na tatizo la pili, wachezaji wetu wanaficha, hata kama hajapewa posho yake anashindwa kusema, anakuwa anaingia tu uwanjani hivyo hivyo. Unaona sasa sisi wananchi tunakuja kuona hawa bado hawajapewa kitu, ndio maana wanacheza chini ya kiwango.
Maana tukisema swala la hela, hela wanapata, au sio bwana? Swala la michezo walimu wapo, umeona? Sasa tutizame tatizo nini la kumwa, na mashabiki ndo kama sisi tupo kuangalia ambazo timu ngeni zinaochipukia ili kukizi timu hizi kongwe nao wapate changamoto, kwa sababu viongozi wanaweza wakaitana wote wakakaa na wakazungumza wakaangalia bwana tatizo ni nini, uongozi uliokuwa juu mbovu au uongozi ni sisi wenyewe au wachezaji ndo wabovu.
Na mashabiki tena wapo.
Kama mchezaji ukimwona analemba analizisha, unatizama mwingine ili na yeye apate changamoto kuwa kwamba da nimechezea namba, mwingine anakava pale.
Basi ukiwa na Vodacom hakika unanufaika na mengi ambayo yanapatikana ndani ya mtandao wa Vodacom, kwa sababu Vodacom ndio mtandao nambari moja Tanzania, na hivi sasa inakupa ofa. Unaandika neno J unatuma kupitia namba 15544, unaweza kujishindia fedha takriban milioni 100 hadi milioni 1 kila siku. Vodacom, amini, ndio mtandao nambari moja Tanzania kupitia ofa ambazo wanazozitoa. Mimi ni balozi wako Jonas Emmanuel, nimeongea na wadau kadha wa kadha kuzungumza na kila ambacho tulichokuwa nakizungumzia timu ya Stand United pamoja na Ndanda FC. Ushiriki wao wa ligi kuu ya Vodacom hauna mantiki katika mashabiki ambao wanaishabikia timu hiyo. Mimi nawe tukutane tena katika Kabumbu Show nyingine, lakini nikurudishe katika mikono salama ya Zainab Idi.